Kidogo na ya uelewa. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 nilikuwa chuoni kama nyie pale Sauti Mwanza. Nasoma degree yangu ya elimu. Na wakati ule nilikuwa nafuatilia mambo sana, kwa sababu mimi tangu mwanzo nishagundua tatizo la nchi yetu hii ni uongozi wa CCM. Kwa nilikuwa nafuatilia sana siasa. Nilipoenda chuoni pale tulianzisha tawi la chuo kikuu cha Sauti, ndio tawi la kwanza la CHASO. Kawa pale nikawa katibu wa mwanzo kabisa wa lile tawi, na wengi wametoka pale. Actually mimi nilitoka pale nilikuwa mbunge, mtu mmoja anaitwa Felix Mkosamali, Machali, huyu si nani huyu wa Shinyanga nani huyu ambaye yuko CCM, Katambi, wakina Wenje wale kina nani wote wale tulikuwa kwenye tawi lile ambalo mimi nilikuwa katibu pale. Na wengi sana walikuja kupata nafasi kubwa kubwa za kiuongozi. Lakini wengi walikuwa nafikiri unatafuta nafasi kwa ajili ya maisha yako na utukufu wako binafsi na sio kuleta changes. Kwa hiyo safari ilipokuwa ngumu sana wakashukia njiani. Na Waingereza wanasema when the getting get tough, the tough get going. Yani mwendo unapokuwa mgumu sana, wale wagumu kabisa ndio wanasonga mbele. Kwa hiyo sasa sisi ambao ni wagumu kabisa bado tunasonga mbele, wengine wameshukia njiani. Hali imekuwa ngumu. Sasa leo nataka niongee na nyie nikiwauliza, nyie mko tayari kiasi gani kuwa consistency kwenye mambo haya tunayojua yanatuathiri? Au ni watu ambao mkiona mambo yanakuwa magumu kidogo tu mnaruka njiani, mnashukia njiani, tunaanza upya? Kwa kwenye kila jambo unalolifanya, kwanza ulielewe vizuri, kwa maana ya kutafuta maarifa zaidi kwenye hilo jambo. Lakini la pili, kuwa na mwendelezo wa kile unachokipigania. Unataka kuwa kiongozi, lazima uhakikishe unatafuta huo uongozi na unasimama. Kama umesoma umeelewa Chadema ni nini na Chadema inachokisimamia, kuwa hapo, songa mbele, utaenda mbali zaidi. Kwa ndio maana nimewaambia mimi nilikuwa kama nyie mwaka 2006, nilikuwa chuoni kama nyie, sikuwahi kufikiri ningekuwa mbunge, ningekuwa mwenyekiti wa vijana, au ningekuja kuwa makamu mwenyekiti wa chama kikubwa kama hiki. Nimekuwa kama nyie. Kwa miongoni mwenu humu, kama tunaweza kusimamia yale tunayaamini, unaweza kuwa rais, unaweza kuwa mtu yoyote kutoka kwenye hili grupu ambalo naliona hapa. Je, tuko consistent kiasi gani na tumejiandaa kiasi gani? Hilo ndio jambo la msingi sana. Tuna matatizo kwenye nchi hii makubwa kabisa kama nchi, na wote tunajua. Nasema uongo? Nasema uongo? Na 100% ya matatizo tulionayo inasababishwa na matatizo ya kiuongozi. Tuna watu ambao hawana uwezo wa kuwa hata wenye viti wa mitaa, ni wabunge, ni marais, ni mawaziri. Yaani ukiona kapasiti yake unajiuliza huyu anakuaje waziri? Lakini waziri anakuongoza wewe mwenye uwezo mkubwa. Matokeo yake tuna matatizo rukuki. Nyie mko hapa mnategemea kumaliza chuo. Wangapi humu mko guaranteed kwamba ukimaliza chuo unakwenda kupata ajira? Nyosha mkono tu. Wangapi hamna uhakika, yani haujui kwamba nikimaliza nitapata ajira, yani huna uhakika huo? Nyosha mkono tu ambao hamna uhakika wa kupata ajira. Kwa ukumbi mzima huu tunasoma, hatuna uhakika kama tukitoka Tutapata ajira. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yaliyopo na watu tulionao hawana uwezo wala mbinu za kucreate hizo ajira. Na hata zile ajira ambazo zingepatikana hapa wanaziexport. Na nitafafanua ni kwa jinsi gani ajira ambazo zingekuwa kwenu zinatolewa ndani ya nchi zinapelekwa nje ya nchi, ambazo tungeweza kucreate hapa. Na matokeo yake sasa ni nini? Kwa sababu viongozi waliopo hawawezi kucreate ajira na nafasi ya ajira ni kidogo, ajira zinatolewa kwa nepotism, kwa kufahamiana. Na kwa sababu ajira zinatengenezwa kwa kufahamiana, mimi nafanyaje ili nifahamike, niwe karibu na wale ambao labda wanaweza kutengeneza ajira? Unajipendekeza. Mvulana wakati mwingine wewe ni mwanaume, unajipendekeza, mtu anakuambia wewe ni mwanamke. Ni kweli, kwa sababu si unataka na tuna zile methali anasema mtaka cha uvunguni unainama, sio? Kwa sababu mazingira yametengenezwa ambako kwenye nchi hii eti rais anaweza kuwa Samia, mkwe wake akawa waziri, mke wa mkwe wake, mtoto wa Samia akawa naibu waziri. Wewe ambaye mama yako sio Samia utapataje hizo kazi? Inabidi ujipendekeze, uwe unaimba Abduli kwenye vyuo vikuu, chuo kikuu, a university. Unakuta kijana anajiassociate na CCM and he is proud. Sasa ukimuuliza, it's not bad, sio tatizo kujiassociate na CCM, lakini unajiassociate na CCM kwa yapi? Kwa elimu tu, yaani uwezo wako wa elimu, mtu wa chuo kikuu. Ndio maana nimesema elimu yetu, yaani kuna mtu unamkuta amesoma, unajiuliza hivi huyu amesoma kweli? Kwamba unajiassociate na CCM kwamba moja, wana sera nzuri. Je, unajiassociate kwamba wana make progress kwa miaka 65 ya nchi yetu? Je, unajiassociate na uko proud nao kwamba wanaweza kubadilisha nchi hii wakaitoa hapi ilipo? Je, unajiassociate nao kwamba wanaweza kucreate job? No. Ukimuuliza deep kabisa, ukimdigi, kwa nini unajiassociate na hao watu? Anakuambia ukiwa Chadema hutapata ajira. Atakwambia hivyo, uongo kweli? Au ukiwa Chadema utaumizwa. Au ukiwa Chadema si, yani ujinga ujinga. Sasa duniani hapa hatuishi milele, tutakufa wote. Yani hata mlioko humu mtakufa. That is guaranteed, sio? Lakini nyie mna kesho nyingi. Mimi na miaka sasa hivi nimefikisha 45. Mzee wetu hapa ana 60. Unaniambia una 60 na ngapi? 63. Huyu mzee Mungu akimwongezea miaka mingine 20 atakuwa 83. Yuko hoi kweli kweli. Wewe bwana una miaka mingapi? Wewe 24. Ukipewa miaka mingine 20 utakuwa kama mimi hapa nilipo sasa. Unanielewa? Na bado ninakudai mwaka mmoja. Mimi nikifikisha miaka mingine 20 nitakuwa na miaka 65. Kwa nyie nchi hii ni ya kwenu kuliko mzee huyu, kuliko mimi. Kwa hiyo nyie mnahitaji mabadiliko kuliko mtu mwingine yoyote aliyeko hapa. Na mabadiliko duniani yanaletwa na youths and the proletariat, vijana na watu maskini. Kwa sababu Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko. Anahitaji mabadiliko ya nini? Yeye ni tajiri, sera zilizopo zinamfavor, anafanya biashara yake vizuri. Wewe unahitaji mabadiliko ili walau upate ajira. Wewe unahitaji mabadiliko ili walau ujenge ukiwa na wale. Tuogope kudai change. Na wakati niko hapa nilikuwa na soma soma pale, Reverend akaja kuzungumza hapa. Akaanza kumzungumzia Steve Biko. Na mimi nilikuwa naandika kuhusu Steve Biko. Akasema hau Reverend amechungulia hapa akajua au mawazo yangu yamegongana na yeye. Stephen Biko, Stephen Bantu Biko, mpigania uhuru wa watu weusi Afrika Kusini. Alizaliwa tarehe 18 Disemba 46 na alikufa mwaka 77 akiwa na miaka 31.
Yeye alizaliwa kwenye Afrika Kusini ya ubaguzi, ambayo watu weupe Dutch waliohamia mwaka 1650 na kitu Afrika Kusini walienda wakachukua ardhi yote ya watu weusi, wakachukua uongozi wa kiserikali baada ya kupigana na Wajerumani pale Franco-Prussian War, wakashinda ile vita, wakaongoza Afrika Kusini. Wakasema watu weusi sio binadamu, ni binadamu wa daraja la chini. Pik Botha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini alisema kenge anafanana na mamba kwa kila kitu, lakini kenge sio mamba. Kwa hiyo sisi tunaweza kuonekana tunafanana na watu weusi, tuna miguu sawa, mikono sawa, macho na nini, lakini wao ni kama kenge, sio binadamu. Ni kama unamfananisha kenge na mamba. Na akasema watu weusi ukiwapa bunduki watazitumia kuuana, ukiwapa dini watatumia dini hiyo kubaguana, ukiwapa serikali watatumia hiyo serikali kuiba mali. Akaeleza vitu vingi kujustify kwa nini mtu mweusi sio binadamu. Kwa Afrika Kusini wakakaliwa na watu weupe. Watu weupe wakachukua ardhi zote zile, wakajimilikisha serikali, wakatengeneza mazingira ya ubaguzi. Kwa kukawapo na hospitali za watu weupe zenye kila kitu, mtu mweusi huruhusiwi kwenda pale. Kukawepo na mitaa ya watu weupe, watu weusi huruhusiwi kwenda pale. Kukawepo kila kitu cha mtu mweupe ni first class, cha mtu mweusi ni cha chini. Kuanzia mwaka 1912 ANC ikazaliwa, ikaanza mapambano ya watu weusi kudai sasa haki, kwamba na wao wawe treated kwenye Afrika Kusini kama binadamu. Mapambano hayo yaliendeshwa kwa muda mrefu sana. Miaka ya 60 wakazaliwa, wakawepo akina Mandela, wakaongoza mapambano. Quote moja maarufu sana ambayo mimi huwa naipenda, akasema hivi: the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Narudia, the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha nzuri na bora kwenye mikono ya mtu anayekunyanyasa ni akili yako. Silaha nzuri kwenye mikono ya CCM inayoumiza nchi yetu ni akili yetu sisi wa Tanzania. Hizo tunazoona si bunduki si nini, hazituwezi, lakini hofu, akili yetu iliyojaa hofu, akili yetu isiyojiamini, akili yetu ambayo mwanafunzi wa chuo kikuu anaunga ujinga mkono, ndio silaha wanayoitumia CCM kuharibu nchi. Inakuwaje kwenye nchi ambayo ndio nchi pekee inayozalisha Tanzanite duniani, lakini nchi hiyo sio nchi inayouza Tanzanite kuliko nchi nyingine zote? Inakuwaje hicho kitu? Si kama nani anaelewa hicho kitu ambaye akifikiria, ana comprehend, anaona ni sawa? Yaani kwamba sisi ndio the only country in the world producing Tanzanite, lakini nchi inayouza Tanzanite kwa wingi kuliko zote dunia nzima ni India. Na nchi ambayo ina create nafasi za ajira kwa wingi kwa kutumia Tanzanite, rapidly, cleaning, cutting, ni India. Nchi ambayo inapata mapato mengi ya Tanzanite duniani kuliko zote ni India. Si kama mnanielewa. Nyie si wanafunzi wa vyuo vikuu? Mnaelewa hilo jambo nalolizungumza? Iko hivi, labda niwape ya pili. Hii nchi ina misitu mingi sana, wote tunajua. Kuna kitu huko duniani kinaitwa carbon credit. Carbon credit, nchi zile za viwanda kubwa, Ujerumani, China, si nini, wanazalisha hewa kubwa sana ya ukaa. Kwa mfano viwanda vya kuyeyusha chuma, viwanda vya automobile vya kutengeneza magari vinazalisha hewa kubwa sana chafu inayochafua ozone layer. Sasa nchi ambazo zina misitu mingi zinalipwa fedha Kwa sababu zenyewe zinatoa oksijeni nyingi kucompensate. Ndio maana misitu ya Amazon inalindwa na dunia. Ndio maana sehemu kama Selous ambayo baadhi ya maeneo Samia ameanza kugawa kwa Waarabu inalindwa, iko kwenye urithi wa dunia, kwa sababu ni sehemu ambayo inatoa hewa kubwa ya oxygen kubalance dunia hii. Kwa sisi tunapewa fedha zinaitwa carbon credit kwa sababu sisi tunatoa oxygen. Mnaelewa jambo linalotokea kwamba misitu yetu imekuwa registered kama ni ya serikali ya Oman na Saudi Arabia, kwa wao ndio wanakusanya fedha kwa niaba yetu, wanatugawia. Si kama mnaelewa nachokisema? Kwa the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Watu hawa wanatumia hofu yetu, uoga wetu, wanaharibu rasilimali nchi yetu, wanatunyima ajira, wanatufanya maskini, wanafanya kila kinachowezekana. Kwa ninapozungumza na nyie vijana wa vyuo vikuu leo, mkiona yanayotokea kwa Silence Mwakasara ambaye ni mwenyekiti wetu wa CHASO kule Mwanza, ni sehemu ile ile ya kujaribu kupeleka hofu. Hapo nyuma hofu ilipelekwa vyuo vikuu, ilifikia sehemu ukiita kijana hataki kujiidentify na Chadema kabisa kwenye vyuo vikuu. Hiyo hofu imeanza kuondoka. Tumeanza ziara, tukafanya kongamano Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, na sasa tumekuja hapa, moto umeanza kuwaka, wanaanza kuwatisha. Na waomba msitishike na mtu yoyote, na sisi tutawasimamia, tutawapigania. Hakikisheni mnajenga chama chetu kwenye vyuo vikuu. Zungumzeni na wenzenu. Hakuna mtu anayeishi milele. Magufuli hakuishi milele. Hakuna atakayeishi milele. Lakini we need to live our life and enjoy life here in the world, tukiwa hapa duniani. Na ukiwa na hofu huwezi kufurahia maisha. Na hofu inaletwa kwa makusudi ili muogope kuuliza ukweli na kudai ukweli. Ukiona rangi nyeusi watakwambia hiyo ni nyeupe, na utalazimishwa useme nyeupe. Nyeupe. Sasa ukiwa na vyuo vya elimu vya aina hiyo havina maana ya kuwepo. Si kama tunaelewana ndugu zangu? Havina maana ya kuwepo. Kwa nimekuja kuzungumza na nyie kwenye mambo haya na kuwaambia watu walioko madarakani kwa miaka 65, they have failed our nation. Wameangusha nchi. Big deal. Big time. Kwa sababu chukua nchi kama Singapore. Singapore ina ukubwa wa kilomita za mraba 774. Singapore ni nchi ndogo kuliko mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una square kilomita 1590. Kwa Dar es Salaam ni kubwa kuliko Singapore. Singapore ina watu, population yake ni watu milioni 6. Singapore ina bandari tu ndogo. Bandari ndogo. Hawana kitu kingine. Wamewekeza kwenye human capital, kwenye akili. Kipato cha mtu wa Singapore, per capita income ya mtu wa Singapore kwa mwaka ni dola za Kimarekani 64,000. 64,000 dola mara 2600 ni shilingi ngapi Necto Kitigo? Ni milioni karibia 190 80. Ndio kipato cha mtu anayeuza nyanya Singapore kwa mwaka. Kipato chake ni milioni 100 na kitu. Watu ambao wana bandari tu, wana ukubwa wa nchi ambayo Dar es Salaam ni kubwa. Kila mtu ana gari, kwa hiyo hata kuendesha magari kwa sababu ni dogo huwa wanapangiwa zamu, unapeleka maombi. Lakini kila mtu ana gari, kila mtu anamiliki usafiri. Lakini usafiri pia wa umma ni more efficient. Singapore wamepata uhuru, wamekuja hapa, sisi tayari tuna uhuru. Nini? Uongozi. Korea Kusini wamepigana vita ya wenyewe kwa wenyewe. Korea ni civil war mwaka 57. Wakauana, zaidi ya watu milioni 3 waliuawa. Hali ilikuwa mbaya, watu walikuwa nakula mizizi ya miti kwa hali ilivyokuwa mbaya ya uchumi. Leo ukisoma Samsung made in Korea, ukiona TV, simu, AC, fridge, call everything. Tumenunua hadi mabehewa wanatengeneza. Ukiona Hyundai inatoka Korea, Kiwanda cha Hyundai peke yake kimeajiri watu 56,000, kiwanda kimoja. Leo serikali ya CCM tangu uhuru mpaka sasa imeajiri watu hawazidi 500,000. 10% ya kile ambacho kiwanda cha Korea cha Hyundai kinaajiri. Watu 500,000, chini ya 1% uhuru mpaka sasa. Kwa nini? Kwa sababu you export the jobs. Wewe unaagiza toothpick kutoka hapa, unaagiza kutoka China. Sasa hizo ajira nyie mtazipata wapi? Nilikuwa nasoma fishing industry. Kwa mfano samaki. Sisi tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Nyasa, tuna mito mikubwa Ruaha, si nini, tuna everywhere ardhi. Ardhi yetu ni kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, changanya pamoja ardhi yao kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu laki tisa na ngapi? 45. Sisi tunaagiza samaki. Yaani tunazalisha samaki kwa mwaka metric ton 510,000. Egypt ambao maji yanatoka kwenye mfereji wa Suez kutoka ziwa Victoria yanaenda Egypt, wanazalisha kupitia mfereji wa Suez na mabwawa na nini metric ton milioni 1.6. Mara tatu ya kile ambacho Tanzania inazalisha. Hao samaki wanauza kwa mwaka, nilikuwa naangalia mapato yanayotokana na samaki, wanauza bilioni 3.5. Bilioni 3.5 ni kama trilioni 9. Budget ya Tanzania ambao wamepitisha sasa hivi, and that is a tentative budget, ni budget za maoteo, hawana uhakika wa kukusanya, ni trilioni 62. Wao Egypt kwa samaki tu wanapata trilioni 9. Vietnam wanazalisha samaki wa metric ton milioni 9.5 ambazo ukiuza ni trilioni 26. Budget ya CCM ya mwaka jana ilikuwa trilioni 52, yani nusu ya budget kwenye zao hili. Hatujagusa maziwa. Sasa mimi nawauliza nyinyi, kama sisi tuna import samaki, wewe unapataje ajira? Kama sisi tuna import, tumekaa humu, tumekaa hapa hivi Iringa ambako kuna misitu, viti vyote made in China hivi vimetoka China. Unahitaji vijana wako, misitu iko hapa, kuwapa ujuzi. Na hapo ndipo napokuja kuwaambia Chadema tutafanya nini. Hii elimu inayoitwa ya vyuo vikuu, kila mtu anataka kwenda chuo kikuu, anakwenda chuo kikuu, anakwenda chuo, tezewa muda, alafu ajira iwepo, upewe, ufanye kazi, ujenge nyumba, uzale watoto, uendeshe maisha. Unahitaji kuwa na skills. Dunia nzima inaendeshwa na skills. China wanasumbua dunia leo, sio kwa sababu wana maprofesa na watu wenye degree maelfu, wana wataalam, watu wenye skills wengi, wanatengeneza machines, wana create job. Huta create job na ajira na degree yako. Ndio maana sisi Chadema tutabadilisha system ya education. Watu wetu wengi watakwenda kwenye elimu ya vyuo vya kati, vya ufundi, vya utaalamu. Unakwenda kwenye migodi ya Tanzania, eti kuna mtu anaitwa mining engineer ametoka Ghana. Kwamba wewe mtoto wa Kitwiru hapa ukiwa trained kuwa mining engineer huwezi kufanya, kwa sababu wewe huna ubongo. Ukiwa trained kuchomelea, kuna watu wako kwenye migodi expatriate wa welding, kuchomelea, yani kuchukua umeme na mashine uchome, kwamba wewe huwezi kuwa trained ujue. Tutabadilisha mambo haya. Kama kuna fani ambazo haziko Tanzania, ukaja hapa kama expert, hauji kuishi milele. Unakuja kutrain vijana wa Kitanzania, baada ya miaka miwili pack off go, vijana wa Tanzania wamejua hiyo kazi, waendelee kuifanya wao wenyewe. We will do that. We will do that. We want to equip you with skills. Tunataka tuwa equip with skills.
Mwelewe namna ya kufanya kazi. Inakuwaje tuna nchi ambayo ina kilomita za mraba 945,000, tunaagiza ngano kwa mwaka ya trilioni 1.2? Mtapata wapi ajira? Unahitaji kuwa na degree kulima ngano hapa. Unahitaji kuwa trained namna ya kutunza ngano. Mashamba yawepo, mpewe ardhi, mpewe trekta, upewe harvester. Azam aambiwe ni marufuku kuagiza ngano nje ya nchi. Ngano yote utanunua ndani ya nchi. Wewe unapewa trekta na mkopo, unalima ngano na shamba umepewa, unauza, soko la uhakika lipo. Ukishavuna ngano yako, Azam anainunua, unapata hela, unajenga, unamwajiri fundi huyu ambaye amekuwa trained namna ya kujenga. Huyu akipata hela ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata hela anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda ananunua kitanda kwako unayechonga vitanda. Wewe ukipata unapanga kwa huyu. Fedha inazunguka miongoni mwa Tanzania. Leo fedha inatoka hapa inakwenda kuagiza ngano Ukraine. Ina maana you are expect leo andazi linaloliwa kijijini kwetu Sirari, fedha inatoka Sirari inakwenda Ukraine. How do you create job? Kwa sababu tunaongozwa na wajinga ambao hawana uwezo, hawana idea, hawana upendo na nchi yetu. Utatengenezaje ajira? Alafu wanakuja wanakuimbisha mwanafunzi wa chuo kikuu kama poyoyo, eti wembe ni ule ule, CCM juu. Juu wanatafuta nini huko? Juu kufanya nini? 60 years tunaagiza ngano, tunaagiza mchele, tunaagiza maziwa. Maziwa Tanzania inaagiza maziwa kutoka hadi Rwanda. Rwanda ina square kilomita, ina kilomita za mraba 22,000. Mkoa wa Kagera una kilomita za mraba 26,000. Mkoa wa Kagera ni mkubwa kuliko Rwanda. Sisi tunaagiza maziwa kutoka Rwanda. Hivi mnanielewa nyie ninachosema? Wangapi mnaelewa ninachozungumza? Sasa hao watu wanaokuja kuwapeni matumaini kwamba hata ukiwa CCM watakupa ajira, ziko wapi sasa? Hata ukijipendekeza ukaramba miguu, kwa sababu hizo ajira hawana uwezo wa kuzitengeneza. Vita kuu ya pili ya dunia, Ujerumani ilikuwa defeated baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. I hope you know that. Zile Victoria Allies, nchi zilizoshinda vita, zikaisanction Ujerumani. Wakasema kwanza, manuali za kivita Ujerumani hairuhusiwi kuwa na manuali zisizozidi old battles, si ndio? Wakasema wafanye reparation kila mwaka. Sikumbuki ni dola laki ngapi waliambiwa. Wakaambiwa jeshi la wenda kwa miguu, infantry, jeshi lao lisizidi watu 100,000. Deutschmark ambayo ni pesa ya Ujerumani ikashushwa thamani, ikawa devaluated. Maisha yakawa magumu sana Ujerumani. Magumu hasa. Unaenda kununua mkate unabeba Deutschmark toroli. Toroli la fedha unaenda kununua mkate mmoja. Sasa Adolf Hitler akaja akawaambia Wajerumani neno lililowabadilisha Wajerumani kwamba jamani, hali ni mbaya. Ni either tukae nyumbani tufe na njaa, kwa sababu njaa itatua, maisha ni magumu, tutakufa, au tupigane vita tukiwa na matumaini kwamba moja, vita kufa kupo, lakini tuna matumaini tukishinda tutaepuka kufa. Kwa hiyo tukae tufe kama vibudu, au tuende tupigane tufe tukiwa na matumaini ya kushinda. Ndio kishindo cha wakoma hicho. Sasa na nyie masuala ni haya. Chagueni kujipendekeza CCM mfe vibudu, au tupambane na CCM tukiwa na matumaini kwamba tukiwatoa tutabadilisha hali hii. Mnachagua nini nyie? Mnachagua nini nyie? Nyie mnachagua nini wanafunzi wa vyuo vikuu? Maana hawawezi, miaka 65 hawawezi. You cannot teach an old dog new techniques. Wewe mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda, haiwezekani. Amepoteza hata sense ya kunusa. CCM imeoza. Ndio maana wanamtetea Samia, watu walioua watu maelfu ya Watanzania, vijana wenzenu. Hawana uwezo.
Ni nini wamefanikiwa? Nini? Niambie kitu kimoja ambacho wamefanikiwa. Ni matundu ya choo mzee, chuoni. Wamefanikiwa kuchimba matundu ya choo. Ni maji 500,000. Kwa ili watengeneze ajira milioni 1 wanahitaji miaka mingine 65. Na sasa hivi sisi tuko milioni 65 na Tanzania ni nchi ambayo watu wanazaliwa kwa kasi. Kwa hiyo mpaka miaka 65 mingine ndio watakuwa wametengeneza ajira milioni 1. Wakati huo wa Tanzania watakuwa milioni 100 na kitu au 200. Inawezekana hicho kitu? Kwa sababu hamwezi kutengeneza hata toothpick. Viwanda vyote alivyoviacha Mwalimu vyote vimekufa. Nimemsikia mtoto mmoja wa shule hapo, hajui hata wajibu wa mbunge, anasema John Heche amesoma shule ya Bulima ya wazazi. Ni kweli mimi nimesoma Bulima, lakini Bulima haikuwa shule ya wazazi then, ilikuwa shule ya bodi ya pamba. CCM ndo wameipora sasa hivi, wameifanya kuwa shule ya wazazi. Na tukishinda nchi tu vitu vyote hivyo tutavirudisha serikalini siku hiyo hiyo, ikiwemo ofisi wanazozikalia. Siku hiyo hiyo zote zinarudi serikalini, zote. Wataenda kupanga mtaani huko. Mimi sijasoma shule, siwezi kusoma shule ya CCM mimi. Ningeacha shule yake ya Mungu. Hii akili yangu mnavyoisikia inaweza kusoma shule ya wazazi ya CCM? Mtoto wewe, acha ujinga wako bana. Mwalimu alijenga pale Bulima pale, kulikuwa na NASA Ginnery pale. Inachukua pamba. Pamba inachakata pamba, inaondoa mbegu, inatengeneza linti, inatengeneza mafuta, inatengeneza nyuzi. Zile nyuzi zinatoka pale zinaenda Tabora, zinatengenezwa kaki kama hizi zinatengenezwa hapa. Leo tunapoagiza kaki kama hizi, ina maana wale vijana ambao ungemaliza hapa elimu ukaajiriwa kwenye kiwanda, ina maana ajira yako imepelekwa wapi? Huko China tunakoagiza vitu hivi. Na kiwandani, ndugu zangu vijana wa chuo, kiwandani ndo anaajiriwa kuanzia mtu mwenye degree mpaka yule asiyekuwa na degree wa mwisho kabisa. Kwa sababu kiwandani kuna engineer, kiwandani kutakuwa na technician, kiwandani kutakuwa na afisa uajiri, lakini kiwandani kutakuwa na mbeba mizigo pale. Kiwandani kutakuwa na mama ntilia anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda pale chakula, sio? Mimi nimesoma pale Musoma Sekondari, inaitwa Musoma Alliance. Pembeni tulikuwa na kiwanda cha Mutex, Musoma Textile Industry. Maelfu ya watu wameajiriwa pale. Sasa kama nyie hamna viwanda, mimi nimezaliwa babangu, nimemkuta babangu alikuwa anamiliki kauchumi uchumi, alikuwa na Land Rover za zamani zile. Tunanunua tairi za General Tyres za Tanzania. Leo tunaagiza hadi tairi ya bodaboda tunaagiza kutoka China. Ina maana bodaboda akiishiwa na tairi Kiroro vijijini, kijiji chochote, kuna kijiji nchi hakina bodaboda? Hakipo, sio? Yaani kijiji chochote tairi ikimwishia bodaboda, hiyo hela inaenda moja kwa moja China kuagiza mzigo. Lakini fikiria kwamba hapa Iringa hapa tulikuwa na watu wanaitwa, kulikuwa na kiwanda hapa cha tairi kinaitwa cha kutengeneza Retread. Kilikuwa kinaitwa nini? Yes. Kama kiwanda hiki kingefunguliwa hapa, ina maana boda boda akiishiwa tairi hapo, kiwanda kinazalisha tairi hapa, hiyo hela ingetoka Tarime ije hapa Iringa, ingekuajiri wewe mkazi wa Iringa hapa. Wewe ukipata hela ungejenga nyumba hapa, ungemwajiri fundi, ungenunua simenti ndani ya nchi, na yenyewe ingemwajiri mtu mwingine kwenye kiwanda cha simenti. Ndivyo uchumi unavyotengenezwa. Kama una uchumi ambao umetoboka matundu, tunaagiza magunia. Magunia. Juzi nilikuwa Lindi, tunaagiza magunia ya kubebea korosho kutoka Pakistani, tunaagiza mchele kutoka Pakistani. Unatengenezaje ajira kama huwezi kujitosheleza kwa chakula? Unawezaje kujitengenezea ajira? Sisi namba moja, tutawekeza kwenye kilimo. Na mimi najua vijana hampendi kilimo, mnaogopa. Hatuzungumzii kile kilimo kigumu cha jembe la mkono. Mimi najua, mimi mkulima. Wangapi mnajua hivi? Wangapi mnafuatilia? Mimi nafuga na nalima. Hapa Mafinga na shamba la parachichi za kuexport.
Sasa si mnaniona nilivyo vizuri hivi? Ni hela ya kilimo hii. Si mnaona naendesha kagari fulani kazuri zuri hivi? Kilimo. Kwa kilimo tunachozungumzia ni kilimo cha kisasa. Kwamba wewe una trekta, una harvester, unalima na soko lipo. Unajua kabisa. Sisi tunaagiza mafuta edible oil ya kula. Tunaagiza kutoka nje. Watu wamekuja kujifunza kilimo cha michikichi hapa. Leo sisi wanatuuzia mafuta ya kula. Lakini hii Iringa inaweza kuzalisha mafuta. Sunflower ni zile alizeti, sio? Dodoma, Singida. Hayo yote yangekuwa ni maeneo ambayo tunazalisha mafuta kwanza ya kujitosheleza kula, lakini pili na sisi ku export. Kufa kufaana. Hiyo dunia unavyoisikia inaingia kwenye misukosuko, watu wanapigana. WHO, I mean, shirika la chakula duniani linatafuta sehemu ya kununua chakula, kupeleka Gaza, kupeleka si wapi. Hizo zote ni fursa ambazo fedha zingeingia kuja kuwaajiri nyinyi. Lakini matokeo yake sisi tunatoa fedha hapa. Hivi mnajua kwamba mwaka jana tumeagiza kuku, hivi vipaja vya kuku, si mayai, tumeagiza ya bilioni 27 za Kitanzania. Mwe mnasoma taarifa za serikali. Simewasikia hapo wanasema budget. Sikilizeni kwa makini wanachosema. Hawa ni watu wa hovyo. Sikiliza, nchi iko kwenye crisis. Jana nimesikiza hiyo budget wao wanasema wametenga kwa mwaka huu wa fedha, fedha za usafiri trilioni 1 ya Tanzania. Yaani wewe una budget ya trilioni 62, alafu fedha za kusafiri umetenga trilioni 1. Yaani hizo, sikia Samia ameenda si wapi, alikuwa Russia, wanaenda kula bata huko. Sikia si waziri yaani eti waziri wa madini anatoka Dodoma anaenda eti Geita kukagua madini. Pale Geita kuna mtu anaitwa afisa madini wa wilaya, afisa madini wa mkoa, afisa madini wa kanda. Huyo hawezi kumletea taarifa anazohitaji mpaka aende yeye mwenyewe, kwa sababu the system is broken. Ukitaka kufanya kazi, mwili ni mfano wa system. Mwili ni mfano wa hivi. Mdomo unahitaji kushuka kutoka hapo ukale chakula pale. Ubongo una komandi mkono, mkono unaleta chakula machoni. Sasa wanachofanya, kama system iko broken, itabidi mdomo ndio ushuke wenyewe kwenda pale. Ndicho wanachofanya, kwa sababu there is no system. Kwa sababu kama umeweka watu kule chini, afisa elimu, wewe unapaswa hata labda uende kila siku wako kule. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ya rushwa, kwamba waziri amekuja, lakini kuna afisa, kuna mtu wa usalama wa taifa yuko pale, wa mkoa, wa wilaya, wa kanda, kuna mkuu wa wilaya, kuna nini. Sasa hao watu wote, kuna mkurugenzi. Kwa nini wasisimamie kile? Kwa nini waziri? Kwa sababu waziri sio mtendaji. Waziri unapaswa kusimamia policy. Ngazi ya waziri ni ngazi ya policy, sera, sio utendaji. Kwa sababu waziri hawezi kuwa kila. Ndio maana kwa mfano tuna wizara eti ya maji, na eti yule waziri wa maji ndio sisi wanasema eti ndio bora kuliko wote. Kila siku utamwona amekimbia, mara amejitwisha ndoo. See, we don't need maigizo ya wewe kujitwisha ndoo, tunahitaji maji. Sasa huyo waziri atakuwa Tarime, wakati huo wawe Rukwa, wakati huo wawe Mbeya, wakati huo, kwa sababu you have watu, una watu. Wewe ni kusimamia policy. Kwa nini wewe afisa maji wa mkoa hatuna maji na kufanya? Afisa maji atamfanya yule wa chini yake, yule atamfanya yule aliyesababisha uzee. Sasa ukienda pale ukapiga piga kifua mkwara ukasema sisi nimefukuza hapo, ukiondoka nani anasimamia pale? Urudi tena baada ya miaka 10. Inawezekana kweli? Hivi mnaelewa ninachokisema? Huhitaji waziri kuwa kila sehemu. Sio Mungu, is not omniscient. Waziri hawezi kuwa omnipotent au omniscient kama Mungu. Ndio maana hata ya maigizo eti ya rais, si rais, watu hawana ajira. Hebu fikiria nchi eti kuna mtu anaitwa waziri mkuu Anazunguka watu, anaenda kumwambia, mimi si nilikuwa na mpenzi wangu akanipiga mimba, si amenia. Hiyo ndio kazi ya waziri mkuu jamani. Huyo atafikiria saa ngapi namna ya kukutengenezea wewe ajira? Fikiria tu. Waziri mkuu anasuluhisha migogoro ya ndoa, ya mapenzi. Si nimedhulumiwa ardhi. Sasa afisa ardhi wa wilaya anafanya nini? Tupeni nchi hii tuinyoshe. Give us this country. Tunajua matatizo yake na tunajua suluhu ya matatizo yake. Tutainyosha, tutairekebisha, tutawapa hope upya. Na nyie ndio mtaingia kuongoza nchi hii. Nyie vijana mna kesho nyingi. We will train you namna ya kuongoza nchi. Mimi ni kama nyie. Mimi ni mfano wa nyie mliokaa hapo. Chukueni picha yangu nikiwa sauti pale. Na mkando umekatika katika, umetoboka. Leo niko hapa. You can be anybody that you want to be. Tunachohitaji ni mazingira. Haiwezekani wewe huwezi kuwa na competitive advantage sawa na mtoto wa waziri. Kwa sababu wewe umesoma shule ya msingi Mapinduzi A, kidumu na ufagio. Mwalimu mwenyewe hajui Kiingereza. Umeenda sekondari inaitwa shule ya kata, shule ya sekondari ya kata sio ya Kitwiru. Umemaliza umekuja hapa. Alafu unakutana na mtoto wa Mwigulu Nchemba amesoma shule inaitwa Pampas Coluna Academy School. Alafu mnaenda kwenye interview, utawezana naye? Alafu interview inataka uzungumze Kiingereza. Tangu pale unapoteana. Tunataka tujenge nchi ambayo wote mna fursa sawa ili mshindane vizuri. Haiwezekani. Hebu fikiria kwamba hivi inawezekanaje kitu cha private kinakuwa bora kuliko kitu cha serikali? Ufisadi namba moja kwenye nchi hii ni pale unapokuta hospitali ya umma eti inazidiwa na hospitali ya John Heche ya mtu private. Wakati huyo mtu private anailipa serikali kodi, serikali hailipi kodi. Wakati huyo mtu binafsi anahitaji kibali serikalini ili afungue hospitali, serikali yenyewe haihitaji hicho kibali. Inakuwaje kitu cha private kizidi cha serikali ubora? Ndio mwanzo wa ufisadi hapo. Tutahakikisha shule za umma, na sio kwamba tutafunga zile za watu binafsi. No. Tutatengeneza shule za serikali ziwe bora kiasi kwamba mtu hataenda kwenye shule ya private, yeye mwenyewe atataka mtoto wake aje shule ya umma kwa sababu ni bora kuliko ile ya private. Kwa sababu sisi tuna resources zote. Sisi tunaweza kuzalisha kuliko mtu private. Tunataka hospitali ya serikali ndio iwe bora. Na hatutafunga za private, hapana. Lakini sisi ndio tutakuwa na vifaa namba moja kiasi kwamba zile za private zitashindwa hata kushindana na sisi na serikali kwenye zile sekta ambazo serikali itakuwa inafanyia kazi. Tutaboresha. Inakuwaje benki ya Tanzania inakuwa efficient? Benki, wafanyakazi wa benki wanaenda kazini kwa muda, lakini wafanyakazi wa serikali anaenda anavyotaka, kwa sababu hakuna usimamizi na hakuna accountability. Leo mtu anaweza kuua mtu na akaget away. Wanateka watu wana get away. Tukiwa strict na tukarekebisha, yote hayataisha. Tunawahitaji vijana wa vyuo vikuu, mkajenge chama hiki kwenye vyuo, mkapiganie nchi hii. Nchi ni ya kwenu. Kwa ukweli wa Mungu kabisa, narudia, haki ya Mungu kabisa. Hata ukichukua malaika ukamweka ndani ya CCM, kesho atakuwa jambazi. Chukua malaika yoyote mbinguni, mshushe CCM mle, hawezi kubadilisha chochote kwenye nchi hii. The system is corrupt. System imeoza. Na system chini ya Samia Suluhu Hassan imeoza zaidi. Nepotism, upendeleo.
Cha kwanza kwenye binadamu ni haya, ni kuwa na haya, aibu, conscience. Hivi katika kipindi ambacho watu wameuawa, watu wanalalamikia uchaguzi, unawezaje kumteua binti yako kuwa waziri na mkwe wako? Unawezaje? Fikiria hilo jambo tu, lala tu fikirie. Yaani katika hate ya tension tuliyokuwa nayo, mtu ana uthubutu anateua mkwe wake. Anasema haitoshi, anateua na mtoto huyu, mtoto wake kuwa waziri. Huyo mtu ana uwezo wa kubadilisha nchi? Alafu eti kuna watu wanatumwa, eti wanaitwa usalama wa taifa, fuatilia Heche. Usalama wa taifa, fanyeni kazi ya kurekebisha nchi. Nchi ina matatizo makubwa, na mkiendelea hivi mtaiingiza shimoni. La mwisho, mwenyekiti wetu yuko ndani, sio kwa sababu amekosea. Yuko ndani kwa sababu anataka wewe uwe na fursa sawa na Abduli. Yuko ndani kwa sababu anataka rasilimali zetu zitumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Yuko ndani kwa sababu anataka mama yako yule anayeugua pale kijijini atibiwe sawa sawa na Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wetu yuko ndani kwa sababu hataki yoyote akose ada, ashindwe kusoma. Tunataka mtu yoyote afikie full potential ya maisha yake afikie mwenyewe, lakini sio kwa kisingizio kwamba nilikosa ada, sio nilisoma pabaya. Mwenyekiti ndio anachokipigania. Huyu ameshashtuka akakimbia pamoja na bunduki yake. Una filimbi tu. Kwa kelele ina maana. Piga kelele. Mijadala ya vyuo vikuu isiwe mijadala ya mapenzi tu. Sisemi kwamba sio mambo muhimu, kwa sababu mimi naamini katika Gen Z you have to live happily, relax. Lakini kiuangalifu. Kama wewe ni binti ukiwa na mahusiano, mwambie jamaa tupime kwanza, usije ukaniletea balaa. Na wewe kijana hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo yote yaende sawa sawa, equally. Lakini mambo ya muhimu uyafanye zaidi kuliko yale ya michezo michezo. Tunaelewana vizuri? Soma vizuri, tafuta maarifa, jibidishe. Madaraka yanatafutwa, yanapiganiwa. Ukitaka cheo usifikirie kwanza kujipendekeza. Mimi nimetoka kwenye family, baba yangu hakuwa mwenyekiti wa mtaa. Nimefika hapa. Jiamini. Chance ikitokea vijana, usiseme wakina Mahinyila wapo, chukua fomu. Eleza sera zako. Ukitaka ubunge, mimi nimegombea ubunge, sijawaambia tu, mara ya kwanza mwaka 2009 niko mwaka wa tatu chuoni, wa pili 2008. Kwenye ule uchaguzi kura za maoni nikapata 0. Mimi ndio mwanafunzi wa kwanza. Hawa wakina Silinde wote niliwatia moyo mimi kwenda kugombea. Na mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Ndio mwanafunzi wa kwanza wa chuo kikuu kwenye nchi kuwa diwani akiwa anasoma bado. Baadaye Mkosamali akagombea ubunge kwa sababu tulimuinfluence 2010 akawa mbunge akiwa mwanafunzi mwaka wa tatu. Anasoma sauti, anaenda anapaki ndinga yake, anaingia darasani, anakula shule, anarudi kwenye ndinga yake, siku ya budget anaenda Dodoma. Ikiisha anarudi mpaka akamalize degree yake ya sheria. Kwa hiyo inawezekana. Sitegemei wewe unakuja kusikiliza tu hapa, alafu tunafika wakati ambao kama sera zitakuwa zimekaa vizuri, tumebadilisha katiba na tutaibadilisha. Kata inapita bila kupingwa, eti wewe upo kata bila kupingwa kijini kwenu. Una maana gani kuja kunisikiliza? Unataka nani akuongoze alafu unalaumu? Kaa pale uanze wewe. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Yes, chukua fomu hata ya ubunge. Si nyie wote hapa mnatoka majimbo mbalimbali. Jiandae kugombea kipindi kinachokuja, na sisi tutawapa support. Kuwa sehemu ya mabadiliko unayotaka kuyaona. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka
Pause. Pause. Kama mmemuelewa makamu mwenyekiti, nyosheni mikono namna hii. Wale ambao wanasema tumeelewa, tunaahidi tutakwenda kutekeleza. Peoples. Asante sana, naomba tuketi. Asante sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti kwa maarifa haya ya kutosha, chakula cha ubongo kwa ajili ya kufungua ubongo wa vijana hawa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tutakuwa na zoezi mawili tu yamebaki. Zoezi la kwanza ni kutoa vyeti kwa wanachaso, na zoezi la pili, sisi Chadema BAVICHA tunaamini kwenye vipaji. Kuna vipaji kwa dakika 5 tu, tutasikiliza vijana wameandaa nyimbo nzuri kwa ajili ya chama, tutawasikiliza kwa dakika 5. Pale ambapo atakuwa tayari tuambie, lakini kwa wakati huu